Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Ijumaa njema, na hivyo nakukaribisha zaidi katika neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa hii ya leo, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa saba mwaka wa 2026. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na kukaribisha zaidi, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, mafundisho tu mafupi, na najua tutabarikiwa katika Yohana wa kwanza sura ya 5. Katika Yohana wa kwanza sura ya 5 itakuwa nasoma mstari wa 14 na 15. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Na Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Narudia tena, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Zungumza nasi kupitia hili neno, nena na kila mmoja wetu, nena nafsi zetu, nena na roho zetu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Turekebishe, tupe mwelekeo Baba, zaidi tuimize Mungu wetu, tufundishe kuenenda katika njia zako kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na hapa tunaona kwamba huyu ni mtume Yohana anakuwa anaandika, na Yohana anaandika hichi kifungu akiwa na lengo la kuwahimiza waumini na kuwapa hakikisho, wawe na hakikisho ama wawe na ujasiri. Alikuwa kuwahimiza waumini wawe na ujasiri wanapomkaribia Mungu kupitia njia ya maombi. Na hivyo tunaona katika hichi kifungu na haswa mahala tumesoma, tunaona ya kwamba hapa mtume Yohana anaandika kwa ili kanisa, kwa waumini, akiwahimiza kumkaribia Mungu kwa ujasiri, kutembea mbele za Mungu kwa ujasiri kupitia maombi. Ni wakati na ambapo hao waumini ama Wakristo walikuwa wanapitia hali ngumu, mafundisho ya uongo yalikuwa yamejaa, na zaidi kulikuwa na kuchanganyikiwa kwa kiroho. Na hivyo mtume Yohana anakuja anawakumbusha, ndiyo haya mafundisho ya uongo yapo, manabii wa uongo wamekuja, kumekuwa na kuchanganyikiwa kiroho, lakini nyinyi hampaswi kushushika moyo. Nyinyi mnapaswa kuelewa mnaye Mungu muumba wa vyote, Mungu mwenye nguvu zote. Na hivyo licha ya haya mambo yote, bado mnaweza mkamkaribia kwa maombi kwa ujasiri. Haufai kuogopa, unafaa kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Na hivyo nyakati za leo watu wengi ndio uomba, watu wengi wanaomba, ni kweli, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio wote wanaoomba kwa ujasiri. Wakati mwingine mtu anapoenda kumwomba Mungu anakuwa anajiuliza maswali, kweli Mungu ananisikia? Haya ndio maswali labda mtume Yohana alikuwa ameyaona kwa hili kanisa. Walikuwa wanajiuliza maswali kwa sababu kumekuwa na manabii wa uongo, kumekuwa na mafundisho ya uongo, kumekuwa na kuchanganyikiwa kiroho. Labda walikuwa wanajiuliza, je, Mungu anatusikia? Labda walikuwa wanajiuliza, kweli Mungu atajibu maombi yetu? Jinsi sisi hujiuliza, jinsi sisi huenda mbele za Mungu kwa shauku, hatujiamini. Na Mungu anatuambia tuje mbele zake kwa ujasiri, tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, kunradhi, cha neema kwa ujasiri. Na hivyo haya maswali hata sisi tunaweza kuwa tunajiuliza wakati tunapoenda mbele za Mungu kwa maombi. Je, Mungu anatusikia? Je, Mungu atajibu maombi yetu? Haya ndio maswali tunajiuliza. Na hivyo kama ninaomba, ninaomba kwa njia iliyo sahihi. Na hivyo siku ya leo katika haya mafundisho nazungumzia ujasiri katika maombi.
Nazungumzia ujasiri katika maombi, na Mtume Yohana anatuambia, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Na hivyo ukienda mbele za Mungu unafaa kwenda ukielewa anakusikia. Unafaa kwenda mbele za Mungu ukielewa kwamba atajibu maombi. Unafaa kwenda mbele za Mungu ukijua umeenda kwa njia inayofaa na unaomba kulingana mapenzi yake, ya kuwa tukiomba kila kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Ujasiri katika maombi. Na hivyo tunaweza tukajifundisha kutoka kwa hichi kifungu mambo kadhaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hichi kifungu kinatufundisha jambo la kwanza, kuomba ama maombi yana nguvu yanapo kita mizizi katika imani. Unapoomba kwa imani, hayo maombi yana nguvu. Unapoomba kulingana na mapenzi ya Mungu, haya maombi yana nguvu na yatajibiwa. Na hivyo katika hili tunajifunza mambo mawili matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, inatupaswa kumkaribia Mungu kwa ujasiri. Yesu akasema ukiomba lolote na usishuku. Hilo ndo Yesu alikuwa anasema, tunapoenda kumwomba Mungu, twende mbele za Mungu kwa imani, na imani itatupa ujasiri. Huu ndio uhakika tulio nao wakati tunapomkaribia Mungu, anasema hivyo. Na hivyo jambo ambalo tunafaa kuelewa ni kwamba tunafaa kuwa wajasiri tunapokumkaribia Mungu, tunafaa kuwa watu wa imani tunapoomba. Na hivyo Mungu hataki watoto wake kuja mbele zake kwa uoga, kuja mbele zake kwa shauku. La hasha! Mungu anataka watoto wake waje mbele zake kwa ujasiri. Kupitia Yesu Kristo tunapata njia ya kwenda kwa Baba, na ni kupitia Yesu Kristo tunapata ujasiri wetu. Ana Biblia inatuambia tukimtazama Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Na hivyo ukimtazama Kristo utakuwa na imani. Ukimtazama Yesu Kristo utakuwa na ujasiri, na hivyo utamkaribia Mungu pasipo na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tu si jambo la kawaida. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema prayer is not a ritual. Maombi ni uhusiano kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hufai kumkaribia kwa uoga, la hasha. Unafaa kumkaribia kwa ujasiri, maana Kristo amekuwezesha hivyo, amekupa njia. Angalia katika Waibrania 4 mstari wa 16, Biblia iko wazi kabisa. Waibrania 4 mstari wa 16 inasema hivi, Waibrania 4 mstari wa 16 inasema basi na tukikaribie kiti, inasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu hataki tumkaribie kwa uoga. Mungu anataka tumkaribie kwa ujasiri tunapoenda mbele zake. Pia tunaangalia Waefeso 3. Waefeso 3 tu kwa haraka, niruhusu nisome Waefeso 3. Sasa nikusomee tu kwa haraka Waefeso 3 mstari ule wa 5. Waefeso 3 ule mstari wa 5. Acha tuangalie pale Waefeso 3 mstari wa 12, kunradhi. Waefeso 3 mstari wa 12, Biblia inasema katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Tukimtazama Kristo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, maana Mungu anataka tumkaribie kwa ujasiri, tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, na ili tuweze kupokea rehema na neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Waefeso pia Paulo anapoandika hili kanisa anasema basi, anasema hivi vizuri, katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Kumwamini nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo omba kwa ujasiri ukiwa na imani, maana unamtazama, unaomba kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu uoga, usiruhusu hukumu au kushushwa moyo kukuzuie kuzungumza na Mungu. Unaweza ukamkaribia tena kwa ujasiri, kama Daudi anatuonyesha huo mfano. Daudi kila wakati hata akifanya nini, alikuwa anarejea kwa Mungu kwa ujasiri.
Na pale anapokea rehema na anapokea neema ya kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tunajifundisha, maombi yanayofanya kazi lazima yaambatane na mapenzi ya Mungu. Hilo ni jambo la pili. Maombi yanayofanya kazi lazima yaambatane na mapenzi ya Mungu. Iwapo tutaomba lolote lile kulingana na mapenzi yako, na hivyo Mungu anajibu maombi yanayoambatana na neno lake na kusudi lake. Na ndio maana mimi kila wakati hukuambia, Mungu anasema analifuatilia neno lake kulijibu. Utakuwa na uhakika aje? Unajiuliza, Benson, utakuwa na uhakika aje naomba mapenzi ya Mungu? Utakuwa na uhakika unaomba mapenzi ya Mungu unapoomba neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi unapojifundisha na kujituma katika neno lake, hilo neno utakuja na uelewe, akufundishe makusudi yake, na utaomba amis. Wakati mwingine Mungu utaomba na atakujibu, atakupa majibu. Wakati mwingine atakwambia subiri. Utaomba wakati mwingine atakwambia hapana, kwa sababu ya wema wako. Na hivyo mapenzi ya Mungu ni bora zaidi kuliko tamanio la mioyo yetu. Lakini shika hili, katika neno lake anatuambia atajibu mahitaji, tamanio la mioyo yetu. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Mtu ambaye amempokea Kristo, mtu ambaye amefanyika mwana wa Mungu ni yule anayeongozwa na Roho. Kwa hivyo wakati wote Roho atakuongoza katika mapenzi ya Mungu, na hata utapata yale matamanio ya moyo wako ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitajibu, nitafikia matumaini, matamanio ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia katika Mathayo 6, nasoma tu kwa haraka. Mathayo 6 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, Mathayo 6 mstari wa 10. Nitasoma tu kwa haraka. Biblia inasema hivi katika Mathayo 6 mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Na nimekufafanulia nikakwambia, iwapo ni mwana wa Mungu unaongozwa na Roho Mtakatifu, hivyo ni kumaanisha kwamba wewe uko katika mapenzi ya Mungu. Pia tunaweza tukaangalia Warumi 12, Warumi 12 mstari wa 2 inasema hivi tu kwa haraka. 12 mstari wa 2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inatuambia hapo juu, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ni kumaanisha umemruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, umeruhusu Roho Mtakatifu akubondebonde na akuweke katika njia inayofaa. In simple, unafuata neno la Mungu na unaruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akuongoze. Yesu akaomba katika Luka 22 mstari wa 42, si kwa mapenzi yangu lakini mapenzi yako yatimie. Na Yesu alikuwa anajua vizuri, Biblia mbinguni kuliulizanwa tutamtuma nani? Kwa hivyo Yesu tu alikuwa anajua mapenzi ya Mungu ni aje afe kwa ajili ya wanadamu, lakini inafika wakati anaomba hivyo, maana alijua mapenzi ya Mungu. Yes, ilikuwa uchungu kwake, alitaka iondolewe, lakini bado aliomba mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo unapoomba, nyenyekea, jitoe kwa Mungu unapoomba. Pray with surrender. Wacha neno la Mungu likaongoze maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ninapomalizia, Mungu husikia maombi ya watoto wake. Hiyo ndio tunajifundisha. Yes, yeye atusikia. Mungu yuko makini kwa kila ombi linalofanywa kwa unyenyekevu, ukweli na uwazi. Hata wakati hayo machozi ya utulivu, hayo machozi ya kimya, hayo maombi unayoyatoa kwa whispers au hata sauti haisikiki, Mungu bado akiwa mbinguni anayasikia. Maombi hakuna wakati yatapotea, kwa sababu yameombwa kwa ujasiri, yameombwa kulingana mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hakuna vile yatapotea. Na hivyo tunaangalia hilo katika mstari tulioangalia mapema hii wiki, katika Yeremia 33 mstari wa 3 inasema hivi. Yeremia 33 mstari wa 3, niruhusu tu nikusomee yote.
Maana tunaangalia kwa haraka Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inakuwa inasema hivi katika Yeremia 33 ule mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Angalia katika Zaburi 34 mstari wa 17. Zaburi 34 mstari wa 17. Acha tu nikusomea haraka. 34 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu husikia maombi ya watoto wake. Mungu hujibu maombi ya watoto wake. Na hivyo endelea kuomba hata wakati majibu yanaonekana kuchelewa. Mungu anasikiliza hata wakati hauoni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho, natumai ndio la mwisho zaidi. Jambo la nne na la mwisho, imani inakupa hakikisho Mungu atakujibu. Imani inaamini kwamba Mungu atakujibu. Tunajua kwamba chochote tunachokiomba anatujibu. Imani inamtumainia Mungu hata kabla ya majibu ya maombi kuonekana. Na wakati timilifu wa Mungu huenda ukatofautiana na wako, lakini ahadi zake huwa hazifeli. Kile amesema atatimiza. Na hivyo unapoomba kuwa na matarajio, muombe Mungu ukiwa na matarajio. For we know that we have what we ask of him. Praise God. Na hivyo katika Marko 11:24, niruhusu tu nisome haraka. Marko 11 mstari wa 24 inasema hivi. Marko 11 mstari wa 24 inasema hivi, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha tuangalie Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Biblia inasema hivi katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa imani pasipo na kushuku. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo omba kwa imani ukiamini, usiombe ukilalamika. Mshukuru Mungu kwa mapema. Kila Ijumaa nakwambia umshukuru Mungu kwa hilo na ambalo umekuwa ukimwomba. Mshukuru Mungu kwa mapema, kwa sababu jibu lake sahihi linakuja. Na hivyo namalizia na kusema hivi siku ya leo, Mungu anatukaribisha kuomba kwa ujasiri. Mungu anakukaribisha wewe na mimi tuombe kwa ujasiri. Na hivyo Mungu pia anatuambia lazima tuombe kulingana na mapenzi yake. Pia Mungu anatuambia kwamba yeye husikia maombi yaliyoombwa kwa imani na zaidi pia kulingana na mapenzi yake. Mungu anatukumbusha siku ya leo kwamba imani inaamini Mungu atajibu kwa wakati wake na kwa njia yake iliyo timilifu. Na hivyo Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15 inatufundisha kuwa tunaweza kumwendea Mungu kwa ujasiri katika maombi. Angalia, tukiamini kwamba husikia tunapoomba kulingana na mapenzi yake. Na hivyo tunapaswa kuomba kwa imani, kwa moyo wa kutafuta mapenzi ya Mungu, tukitumaini kwamba atajibu kwa wakati na njia iliyo bora, na njia iliyo bora kwetu sisi, maana tumemwomba kwa imani, tunatembea mbele zake kwa ujasiri, tukielewa tukimwomba lolote lile kulingana na mapenzi yake, kwamba yeye atusikia na kwamba yeye anatujibu.
Baba, ni asante kwa neno lako, asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo Mungu wetu, asante kwa kunena na kila mmoja wetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, unazungumza nasi na unaendelea kuzungumza nasi. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie kila mmoja wetu, na ili Mfalme tuache kuwa na uoga wakati tunapokuja mbele zako. Tuache kuja mbele zako tu kulalamika, bali tuelewe neno lako, na ili tuje mbele zako kwa ujasiri, tukiomba kulingana mapenzi yako, na tukiomba kulingana mapenzi yako, tuko na uhakika utatujibu, tuko na uhakika lile tunaloliomba ni letu. Mfalme tukuka, heshimika milele yote. Asante kwa kutuongoza wiki nzima, asante kwa mwezi mpya Baba, na hata tunapoingia wikendi ya kwanza Baba, ninaomba utatuongoza. Natangaza baraka juu ya watu wako walio wagonjwa, natangaza uponyaji. Wanaoomba Baba rehema zako kawape rehema, wanaomba neema yako kawape neema, kawawezeshe kufaulu katika yote wanayotenda. Zaidi ya yote Mungu wangu, ninaomba mapenzi yako yakatimie kwa watu wako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako kwa 0792593648, 0792593648. Kwa hivyo ukiwa pia nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mtolee Mungu pia ukiwa na swali lolote, ukiwa na hitaji la ombi, ukipenda kuzungumza na mimi, hizo ndizo nambari zangu. Hadi hapo kesho ni Jumamosi, tutakapokea neno lingine ambalo najua litakuwa la kukuhimiza, litakuwa la kukujenga, na zaidi Mungu atatukuzwa. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.